So kwanza ni kushukuru Al Ansar Welfare Association. This is the way to go. And as our president has told us since he came into office, his vision for the country is for bottom-up economic transformation agenda. Tunaanzia chini, hatuanzii sasa juu, tunaanzia chini kama sisi vile tuko sahihi. Hebu kwanza nione our ladies wa members wa Al Ansar. Thank you, thank you. Pigeni wasichana makofi. I do know why I'm saying that. Because I've worked in pastoralist communities, and our ladies in most of those communities are not empowered. Wamama wetu kwa hizo jamii wameachwa nyuma sana in terms of economic empowerment, economic development. Na mimi pahali nimetoka huko tunajua boma ndio isimame vizuri, mama lazima akuwe na, you are leading from the front. Because I can see our nice good sisters in your group. Na tena mkafanya kitu ingine ya maana. Na hapa ndio nitachallenge wazee wetu. Nimesikia from, is it Abdulaziz or whoever? No, you, executive, for executive. That when you are distributing this, when you are looking for the people to benefit, you did not look at the background, the clan of the beneficiaries. Na hiyo ndio Kenya tunataka ya siku hizi. So asanteni sana hii CBO. Mumetuonesha kwa kitendo, na ndio hii. Nyinyi Al Ansar, wacha tukue peace ambassadors, mabalozi wa amani. Nimewatuma kazi na najua tutafanya kazi mingi na nyinyi. We are going to do a lot because I like your model of doing things. That you don't discriminate against the background of everybody, and you have ladies in your team. Because women empowerment is very important in the marginalized communities. Very important. Lazima tufanye juhudi tuinue wale wameachwa nyuma. Thank you so much for your livelihood support. Nimesikia historia yenu vile mlifanya wakati ya ukame, wakati ya mafuriko. Kazi mzuri hiyo mmefanya. And pass my gratitude to your patron because he's leading you in the right way. Anawaonyesha njia ya kukua viongozi, wanaelewa shida ya jamii yetu na vile tunaweza fanya ndio tutatue hiyo shida. Kazi yetu ndio hiyo. So thank you so much. Wale tunapewa hii machine, hii ni jembe. Si hapa nimeona watu wanajua kulima. Hata kama ulimi unaona vile kuna wanalima wananchi. Hii ni jembe. Na ukipatiwa jembe uweki yenye kwa nyumba. Ukipatiwa jembe ni kazi yako kuamka asubuhi kwenda kwa shamba, either kupanda au kupalilia au kutoa mazao kwa shamba. So hii jembe isikuwe tu ni zawadi tumepewa, tukapiga picha, tukaenda nyumbani, tukaweka kwa nyumba. After one year, mwaka moja ikiisha, miezi 6, haijakusaidia. Wacha itusaidie wale tunapewa hii mashine. Hata nikipata nafasi mimi, sababu niko mgeni, nikitaka shati kama ya ACC hapa, si nitakuja kwa hawa nishone? Si biashara tutakuza pamoja. So asanteni sana, Executive Committee ya Al Ansar, continue that way. This is the way to move. Thank you so much.